I want to talk to our young sons and daughters. I know to the young people of the Republic of Kenya, our young sons and daughters, we love you. We are your fathers. We have only one country. There are problems in our country. These problems can only be solved if we sit down together and talk together. Destruction of property, destruction of infrastructure, destruction of other things cannot help us solve the problems which are affecting our sons and daughters who are young. Kwa hivyo jameni, nawaomba, let's solve our issues which are affecting the young people, na sisi tunawapenda sana tukiwa pamoja. And when we come together, that is where the strength is. Our strength is when we are together. And don't forget, as your fathers, as your mothers, hatuwapendi, tunawapenda. Na hii serikali inawajali. Mheshimiwa Rais anawapenda. We are working hard every single day so that we can be able to resolve the problems of the young people of the Republic of Kenya. And therefore, the protests in the city and other corners of the country are not warranted. Tuko na serikali moja, tuko na Kenya moja. Hakuna Kenya ya opposition na hakuna Kenya ya serikali. Kenya ni moja. Hatuna Kenya ya opposition na ingine Kenya ya serikali. Kwa hivyo wale ambao wamejiunga kuwa opposition, nataka wajue ya kwamba hakuna kona yoyote ya Kenya ambayo ni opposition. The government of the Republic of Kenya, led by President William Ruto, is committed to work on each and every corner of the Republic of Kenya. Na tumeona wameanza kuleta vita. As a nation, as a country, sisi kama watu ya Mbeere, watu ya Embu County, watu ya Tharaka Nithi County, watu ya Meru County, tunataka amani. Hatutaki furugu ambao tumeona jana na juzi pale Meru. Na najua mbunge walifanya kitu ya maana zaidi, kufukuza mtu ambaye kazi yake ni kuchochea, kazi yake ni chuki, roho chafu, fitina. Na ndio tumeona hiyo fitina na chuki na roho chafu pale Meru jana na juzi kuleta furugu. Jameni, we are not known in this corner of Kenya as people who are destroying property, kufunga mabarabara, fitina, vita, hatujulikana mambo kama hiyo. Na sasa kama ni mtu mmoja ambaye ameanza kueneza chuki katika eneo hili letu, tunaomba nyinyi wananchi, tusiungane na mtu ambaye roho yake iko namna hiyo. Rais William Ruto ametuletea maji, mambo ambayo tunaona na macho, sio mambo ya kusikia, ni mambo ya kuona na macho.
Unity, we must unite to confront our challenges. Hakuna haja ya kufanya siasa ya chuki na kubaguana. Saa hii ni wakati ya kufanya kazi na kuondoa shida za wananchi. Nililelewa katika dunia ya umoja, na tunajua umoja ni nguvu ya labor movement, ile ya solidarity. Tukuwe na solidarity ya kubadilisha Kenya na kusaidia rais wa Jamhuri wa Kenya. Nimesema ukweli ama sijasema? Nikimalizia, najua huu uongozi tunagawa. Sisi wakati mmoja tulikuwa na Moi yuko Rift Valley, alitoka kabila ndogo. Sisi kama Kalenjin tulisimama na yeye kabisa mpaka mwisho.
Kuna wasomi kama kuna Dr. Taita Toe, Seroney na wengine walijaribu kumwangusha lakini hawakuweza. Hata nyinyi upande huu wa mlima, huyo deputy president anaitwa Kithure Kindiki, mtashangaa atakuwa rais wa jamhuri na ni mtoto wenu hapa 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 hapa. Na mimi nasema ukweli sababu Kenya ya kesho ni ya vijana ambao wamesoma. Ukweli ama urongo? Wale wamesoma wakuwe rewarded, and I'm asking the church, let us also pray for our young educated Kenyans, young Kenyans to lead this country tomorrow. Si ni kweli? Yeah, hiyo nawaambia sababu hiyo siasa ingine inaendeshwa na wazee ambao wamepitwa na wakati. Wachaneni nao, twende na hii barabara ingine. Na kama hii ya William Ruto atakuwa tuna 5 years, alafu turudishe mkono. I'm speaking as a strong Kalenjin leader. Sisi tutarudisha uongozi hapa ikifika hiyo wakati tena vizuri sana. Tuendelee na hiyo ushirikiano. Kwa hivyo hii hesabu ingine ya kupotea wachaneni nayo. Na katika serikali mko na watu wenu wote, hata waziri kiongozwa na Mheshimiwa Ruku.
Mũndũ mũũgĩ akamaga ng'ombe ĩrĩa ĩna iria kana ĩrĩa ĩtarĩ. Akamaga ĩrĩa ĩna iria kana ĩrĩa ĩkagĩa iria. Thaa ici nĩguo tũgwĩka, nĩguo twĩkĩte na mũtongoria witũ, tũgaikara thĩinĩ wa thirikari tondũ nĩyo ĩ gĩtĩ-inĩ thaa ici. Nĩ ũhoro wa ma, tũmũrutĩre wĩra nĩgetha mũteithĩke. Twĩna mbia cia thirikari cia mwaka ũyũ wa 2025, twĩna 2026 na twĩna 2027. Twĩtĩkĩriei tũmũrutĩre wĩra mwaka ũyũ wothe, no ũyũ ũngĩ ũroka tũgeka siasa twarĩkia kũmũrutĩra wĩra. Mũkwenda wĩra thaa ici kana baadaye? Mũkwenda wĩra thaa ici kana baadaye? Ĩti hega? Mũtongoria witũ William Ruto atwĩrĩte tũrute wĩra 2027 tũgathiĩ twĩke siasa.
Ng'ombe ĩrĩa ĩna iria nĩyo ĩkamagwa, ĩyo ĩngĩ yeterere ĩgaciara ndĩkaga atĩa? No rĩu kwĩ andũ menyu marakama marathiĩ gũkama ĩrĩa yeterere ĩgaciara, gwĩ kĩndũ megũka nakĩo, gwĩ kĩndũ megũka nakĩo. Tigani gũkama ng'ombe ĩtembĩku atĩa, ĩte njiaru. Ũcio nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra wa mũgũnda wa kũrĩma wa ng'ombe, ũramwĩra kĩthurano ti gĩku atĩa, ti gĩkinyu. Ĩno nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra, mũrute wĩra na mheshimiwa wetu His Excellency the President William Samoei Ruto, na wĩra nĩ ũrutĩte mwingĩ.
Mheshimiwa Kururia nĩ agweta kaũndũ andĩmwĩre ahunjia aya batha itũ matũhunjagĩria atĩ ithuĩ nĩ tuonaga gaspeki ke ritho rĩa mũndũ ũngĩ, no kĩrogo kĩrĩa kĩ ritho ritũ tũtionaga. Githĩ tiguo? Kũrĩ andũ marathiũrũrũka makĩaragia ũhoro mũũru wa thirikari na thirikari ĩno noyo marĩagĩra. Mũndũ nĩ auge ũrĩa thirikari ĩtekĩte ĩyo nĩ haki, no maũndũ macio mangĩ mothe nĩ twambe twĩrore tũgĩcoka kuorota ũrĩa ũngĩ, nĩguo kana tiguo?